We nani?
Daima binadamu hamnaga fadhila. Umemdhihaki na kumfukuza mwenzio akati alikusaidia ukiwa na shida.
Naomba unisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Haki ya Mungu na hapa sitorudia tena.
Kwa kukuacha salama siwezi. Kama shetani alikupitia, nitakufanya uwe kiumbe cha ajabu.
Mama, huo uamuzi unataka kuchukua sio sahihi. Kwa nini unataka kuikatili nafsi yako na kiumbe kilicho tumboni mwako?
We mtoto, unaongelea nini? Na umefikaje hapo?
Naelewa unataka kuitoa hiyo mimba, na ukiitoa hiyo mimba utakufa.
Huyu mtoto ni nani? Na amejuaje kwamba mimi nataka kutoa hii mimba? Ingawa hii siri ninayojua ni mimi peke yangu. Ngoja nimfuatilie. Huenda kuna kitu nitakigundua kutoka kwa huyu mtoto.
Kiburi hakina faida yote kwa binadamu, maana wewe ni kiumbe ambaye ukifa unanuka kuliko kiumbe chochote hapo ulimwenguni. Jaribu kuwa na stara. Mbona umebadilika sana? Nyuma hukuwa hivyo.
Ustazi, kila mtu ameamua kufuata njia yake, na mimi nimeamua kufuata njia yangu, na wewe fuata dini yako inavyotaka.
Dunia inakudanganya. Kumbuka pia kuna umauti, na kaburi ndio nyumba yako ya milele. Andaa majibu ambayo utakaomjibu Mola wako.
Hem, niondolee ushamba wako hapa. Dini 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 kitu gani? Yaani ungekuwa unamjua Mungu basi usingekuwa unafanya yote unayoyafanya. Mpumbavu nini?
Ulilolitafuta sasa umelipata. Mimi nishakwambia, ila ukawa mkaidi na ukutaka kunielewa. Hivi ulishaona wapi mwanadamu na majini wakawa sehemu moja? Nadhani leo utaamini kauli zangu ya kuwa hakuna jini mzuri. Hata hivyo ulikuwa unalinga sana. Ulikuwa unalingia vichenche ulivyo navyo. Sasa hivi umebaki mweupe, huna hata kitu.
Dada, usiongee hivyo. Kumbuka jini hapendi kudharauliwa ama kukashifiwa. Litakukuta jambo, shauri yako.
Sikiliza nikwambie. Siogopi jini wala mchawi wala mtu yoyote, simuogopi. Kwanza nisikize nikwambie. Naomba kuanzia leo mimi na wewe sitaki kuiona sura yako wala sitaki kukujua. Naomba uondoke.
Dada, sasa mimi nitaenda wapi? Mbona kipindi nilivyokuwa na pesa tulikuwa tunatumia wote kwa furaha na tabasamu. Sasa hivi sina pesa, ndo hauioni thamani yangu.
Hem, nendaga bwana. Wewe si una jini? Sisi tuache na Mungu wetu. Atatubariki vile anavyoweza. Naomba uondoke. Hem, naomba uondoke.
Kwa nini unanifuatilia ingawa naelewa nini hatima ya maisha yako?
Nilitaka nijue umejuaje kama mimi na mimba? Na umejuaje kama nataka kuitoa mimba?
Sio mimba tu, naelewa hadi lini utakufa. Kwa hiyo acha hilo jambo unalotaka kulifanya.
Ostazi, dini yako unaitumia vibaya sana, ingawa kitabu hakisemi hiko unachokifanya.
Mimi au wewe? Hebu nikuulize, kati yangu mimi na wewe anayeenda tofauti na mifumo ya dini ni nani? Mimi nafata kitabu. Labda nikwambie, hautoweza kutimiza adhima uliopanga kuitimiza.
Ni binadamu wa kwanza toka niingie katika ulimwengu huu ananipinga kila ninachokifanya, ila tambua hii ni vita kati ya majini na binadamu. Tutaona kati ya nyinyi na sisi nani atakaiona kesho yake. Mtakufa kama kuku.
We nani?
Daima binadamu hamnaga fadhila. Umemdhihaki na kumfukuza mwenzio akati alikusaidia ukiwa na shida.
Naomba unisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Haki ya Mungu na hapa sitorudia tena.
Kwa kukuacha salama siwezi. Kama shetani alikupitia, nitakufanya uwe kiumbe cha ajabu.
Nipishe njia. Leo sina muda wa kugombana na wewe. Dada zima chai, uone hata aibu. Minguo meusi mchana kuwepo kama sio kutiana nusi kitu gani? Hem, nipishe nipite mimi.